Kwa majina mimi naitwa Meshack Mlugu, ni balozi wa nyumba kumi kumi wa eneo hili hapa. Sasa ilikuwa kwenye majira ya saa 5:05 hivi, mimi nilipigiwa simu na mwananchi mmoja anaitwa Festo Lwesha. Alinipigia simu akinipa taarifa kwamba amekutwa mtoto mchanga akiwa amekufa ametelekezwa kwenye vichaka huku karibu na machinjio ya ng'ombe. Kweli mimi kama balozi wa nyumba kumi kumi nilikimbia hadi eneo hilo hapo, nikaenda kujiridhisha kuona huo mwili uliokuwa umetupwa kamtandio, wameviringisha kwenye kamtandio, wametupa pale. Basi na mimi nikampiga simu mwenyekiti wa kitongoji, japokuwa mawasiliano yalisumbua kidogo, lakini mwisho wa siku tuliwasiliana, ambapo mwenyekiti mara moja alifika eneo hilo, lakini na taarifa zikawa zimefika kituo cha polisi, wakafika polisi vile vile kufanya utafiti kidogo, tukaruhusiwa kuzika mwili huo wa mtoto.
Na linaonekana kwamba sio tukio la kwanza kujitokeza, na maeneo ambayo yanatumika kutupia watoto ni eneo hili hili. Labda shida kubwa ni nini kwa hili matukio kama haya kwenye kata hii hapa ya Njisi?
Ni kweli kumbukumbu zangu zinaonyesha kuwa ni tukio la pili ambayo kati ya tukio na tukio havijaachana sana, na hata mimi ninashangaa sana, lakini nadhani kwa sababu ya hali halisi ya eneo hili ni vichaka vichaka, labda wahusika wanaona kwamba ni sehemu salama kwao kufanya tukio na wasionekane kwa sababu ya vichaka vilivyopo hapo.
Na vipi hali ya ulinzi, kwa sababu hapa tunajua ni sehemu ambapo tumewahifadhi ndugu zetu ambao wameshatangulia mbele za haki. Ulinzi katika eneo hili lipo vipi ili kuepushana kabisa na matukio kama haya ambayo yanajitokeza?
Ukweli ni kwamba eneo hili la maziko ulinzi ni kama hakuna, japokuwa mara moja moja kwa vipindi vipindi huwa tunakuwa na ulinzi shirikishi wa sungusungu, lakini kwa sasa niseme kweli hakuna utaratibu wa namna hiyo.
Ukiwa kama balozi wa nyumba kumi kumi na tukio hili limetokea kwenye eneo lako, unawasa nini wananchi wako katika eneo hili hapa, kwa sababu inazidi kutia dosari kwenye eneo ambalo wewe kama kiongozi, na tayari inaonekana kabisa kwamba watu wa hapa ni watu wenye kufanya vitu kama hivi hapa?
Ni kweli wananchi wangu mimi nawaasa kuwa matukio ya jinsi hiyo si matukio mazuri, yaani hatutendi haki mbele za Mungu, sawa. Ninawaasa kuacha kabisa kutenda tukio hilo, lakini hata hivyo bado utafiti wa sisi unaonyesha kuwa wanaohusika sio wakazi wa ubalozi wangu, na nadhani sio balozi za jirani, ni balozi labda za mbali tu, wanakuja kutupa ushahidi huku ili wasigundulike huko wanakoishi, kwa sababu ingekuwa ni wananchi wa eneo hili tungekuwa tumeshawagundua tayari, ni watu wetu tunaishi nao, tunajua huyu ana ujauzito. Kwa hiyo angekuwa ametupa mtu wa hapa, ingekuwa ni rahisi tu kumjua kwamba huyu ndiye aliyehusika. Kwa hiyo na wasiwasi kwamba sio watu wa hapa, ni wa mbali kidogo. Labda tu ningetoa wito mimi kwa viongozi wa serikali, hao viongozi wa serikali wangejaribu kulivalia njuga swala hili, kwa sababu mtu aliyetoa mimba nadhani ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi naye, kama sio kijiji chetu, hata vijiji vya jirani na vijiji vingine huko vinavyofuata. Unaona? Lakini taarifa hizi zikizagaa huko kote, basi kila mmoja ajaribu kumtilia shaka yule aliyemwona ana ujauzito, hatimaye tupate mtu anayehusika, wanaohusika na matukio huyo. Labda itakuwa ni tishio, wataacha.
Na kwa ulivyokiona kiumbe kilikuwa kina muda gani kwa muonekano wake?
Kwa kweli kiumbe kilikuwa kimekuwa, kilikuwa ni kiumbe ambacho kinakadiriwa kati ya miezi 7 hadi 8 kuelekea 9 hivi, kwa sababu alikuwa ni mtoto anaonekana na nywele, yani ni mtoto kabisa.